Adui Shetani anaweza kuharibu hatima yako kupitia mahusiano na ndoa. Adui Shetani anaweza kuharibu hatima yako kwa kupitia mahusiano na ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mahusiano na nini? Na ndoa. Unapokuwa kwenye mahusiano au unapokuwa kwenye ndoa, kuna maelekezo ya kimungu. Yale maelekezo ya kimungu ndiyo yanayokusaidia wewe ukiwa kwenye mahusiano uwe na mahusiano yaliyobeba kusudi la Mungu. Ukiwa kwenye ndoa uwe kwenye ndoa ambayo imebeba kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ameandaa utaratibu mzuri tangu mahusiano, uchumba hadi ndoa. Mungu ameandaa utaratibu mzuri kabisa ambao sisi wanadamu kazi yetu ni kuufuata huo utaratibu. Lakini adui shetani na yeye amepita huko huko, naye shetani ana maelekezo ya kwake kwenye eneo la mahusiano na ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Ametufunga macho ya rohoni, ametufungua macho ya mwilini, tuwe tunaona kwa jinsi ya mwili, tusione kwa jinsi ya roho, ili ya kwamba yeye apenyeshe vitu vya kwake kwenye mahusiano, ili ujikute umeshafungwa goli. Bwana Yesu asifiwe. Ujikute umeshakuwa kwenye himaya ya shetani, na kwa sababu hakuna namna ya kutoka, ama ukijaribu kufuatilia mchakato wa kutoka kwa sababu umeshanaswa ni mgumu, unaamua kujizira. Kwa hiyo shetani anakuwekea mazingira ya kujikatia tamaa kwamba hivyo hivyo nikifa nikiishi vyovyote, unaona kujikatia tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusome kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza, kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 11. Kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 11. Wafalme wa Kwanza sura ile ya 11. Tuanze na ule mstari wa kwanza, ule ule sura ya 11 mstari wa kwanza. Biblia inasema Mfalme Sulemani akawapenda wanawake wengi wageni pamoja na binti yake Farao, wanawake wa Moabu na wa Amoni na wa Edomi na wa Sidoni na wa Hiti na wa mataifa Bwana aliyowaambia wana wa Israeli, msiingie kwao wala msiingie kwenu, wasiingie kwenu, kwa kuwa hakika wataigeuza mioyo yenu kuifuata miungu yao. Sulemani akaambatana nao kwa kuwapenda, akawa na wake 700 na za binti za mfalme na masuria 300, nao wakeze wakamgeuza moyo. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maelekezo ya Mungu. Mungu alikwisha kutoa maelekezo kwa watu wa Israeli ama kwa wana wa Israeli, kwa sababu kuna taifa la Misri ambalo lilikuwa ni taifa la waabudu miungu. Kwa hiyo Mungu anatoa maelekezo kwa taifa la Israeli, na Sulemani akiwa mmoja wa wana wa nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Akasema, jamani, kuna kazi ambayo tutaenda kuifanya Misri. Muda wote tutakuwa na watuma watu, kule Misri. Lakini tafadhali mkienda kule Misri wala msioe, ama binti zenu wasiolewe kule, ama nyinyi wanaume msioe. Haya ni maelekezo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wala msioe. Sulemani Misri wanawake wote walikuwa ni wazuri. Siku hizi kwa msemo wanasema msemo wa piskali. Vijana wanasema piskali kwa misemo ya vijana ya mtaani. Kwa hiyo na mabinti wengi wa kifalme, hata kwa kuna wafalme wengi. Kumbuka kule Misri kulikuwa kuna miungu mingi. Bwana Yesu asifiwe. Sio kuna mungu wa nini wa familia, sio kuna mungu wa nyumba kwa nyumba, sio kuna mungu wa uchumi, kuna mungu wa elimu, kuna mungu wa ibada, kuna mungu wa uzao. Miungu ni mingi. Na uzao wa miungu ule wote kwa kweli umebarikiwa, ni watoto wazuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Suleiman alipoenda kule ghafla akajikuta amewapenda, lakini ameshasahau maelekezo. Akasema kabisa, bwana, msije mkaingia, wala hawa jamaa wasije kwenu, wala nyinyi msiingie huko, kwa sababu mkiingia huko mkaoa ama mkaozesha huko, hawa jamaa sababu wanaabudu miungu, kinachotokea wataigeuza mioyo. Bwana Yesu asifiwe. Wataigeuza nini? Mioyo. Kwa hiyo tafadhali sana msije mkaoa ama mkaolewa, sababu hawa ni waabudu miungu. Kwa hiyo mkijichanganya mtajikuta mioyo yenu imeshageuzwa. Suleiman alipoenda Misri akasahau kwamba alishapewa maelekezo, akawapenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akamwoa binti wa kifalme, akajikuta wa kwanza tayari, wa pili tayari, wa tatu tayari. Akazidi kupenda, akazidi kupenda wanawake wa kigeni, wanawake wa kigeni, akazidi kuwapenda wanawake wa kigeni, akazidi kuwapenda wanawake wa kigeni. Kila anapotembea kule kwenye ile mikoa ndani ya ile nchi, anawapenda, anawapenda. Suleiman Biblia inasema akaona kama ndiyo starehe kubwa kuliko chochote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akajikuta tayari ameshaoa wanawake 700 na masuria 300. Kwa lugha nyingine unaweza kusema alikuwa na wake 1000. Biblia inasema hawa jamaa hawa wake zake hawa ndio waliomgeuza moyo, kwa sababu aliingia ambako Mungu alishamkataza, kwa hiyo akaugeuza moyo. Biblia inasema Suleiman akaifuata, akafuatana na miungu ya Wamisri kupitia wale wake zake. Kwanza wakwezi wakaugeuza moyo wa nani? Wa Suleiman. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia haiko wazi kabisa kwamba msiingie kule. Bali tunasema wala binti zenu msiwaozeshe huko kwa miungu. Siku nyingine ametuma watu, ametoa maelekezo yale yale kule Misri. Anasema jamani, nawatuma nyinyi makuhani na nyinyi watumishi, nendeni kule, lakini tafadhali binti zenu wasiolewe huko, wala vijana wenu wasioe huko. Bwana Yesu asifiwe. Vijana wakaenda kule na wenyewe wakamezwa, wakaoa. Hadi makuhani na wenyewe wakaoa. Bwana Yesu asifiwe. Wakaoa hadi makuhani. Mungu anakuja amechukia. Nilishawaambia msifanye hichi kitu, kwa nini mmefanya? Wakaanza kuomba samaha kwamba Mungu tunaomba tusamehe. Mungu tunaomba tusamehe. Sasa si swala la kuwasamehe, ni swala la kuondoka kwenye nchi. Kwa sababu hawa jamaa wataigeuza mioyo yenu. Akasema ni kweli kabisa Mungu, tutaondoka, lakini sasa tumeshazaa nao. Tumeshazaa, tuna watoto. Akasema hiyo sio kazi yenu, ni kuondoka. Ni kuondoka. Basi wale jamaa wakasema, Mungu, kwa sababu tayari tulikuwa tumeshazaa na watoto, hatuwezi kuondoka hivi hivi. Tukiondoka hivi hivi, hawa jamaa watakuwa kuna namna watatufuatilia huko tulikokuwa, hata kama hatuko huko. Kwa hiyo Mungu, tunaomba tupe siku kadhaa tufanye agano la kuachana nao kwa sadaka, tutoe sadaka ya kuachana nao. Kwa hiyo Mungu, naomba tupe siku kadhaa tufanye agano la kuachana nao kwa sadaka, Ili ya kwamba hata kama tulikuwa tumeondoka, wasio na uwezo wa kufuatilia. Lakini wakauliza swali, sasa hawa watoto wetu, wakasema hao sio wa kwenu, ni wa miungu, waacheni huko. Kwa muondoke nyie kama mlivyokuja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakapewa, Mungu akawapa zile siku kadhaa, wakaweka agano la sadaka, ndipo wakafanikiwa kuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unahitaji kuwa makini sana kwenye eneo la kuoa. Unaoa familia gani? Unaoa aina gani ya watu? Sio kila mahali pa kwenda kuoa. Na hatuoi kwa sababu ya uzuri wa mtu ama kwa sababu ya pesa alizo nazo. Bwana Yesu asifiwe. Kinachomuunganisha mtu na mtu kwenye eneo la ndoa ni imani, sio upendo. Imani. Bwana Yesu asifiwe. Imani itakayowaunganisha ndani yake itakuwa imebeba kitu kinachoitwa upendo. Kwa hiyo upendo unapatikana ndani ya imani. Kwa hiyo ukiwa na upendo ambao ndani yake imani haipo, upendo utakufa. Upendo utapotea. Bwana Yesu asifiwe. Upendo una tabia ya kuyeyuka, ila kwa sababu kuna imani nyuma yake, huo upendo utakuwa ni upendo wa agape. Yuko Kristo aliye hai nyuma ya imani, nyuma ya maisha yenu, ya mahusiano yenu, ambaye ataimarisha ndoa yenu, ataimarisha mahusiano yenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata kama kuna miungu, kuna mapepo, hata kama kuna watu wenye hila ambao wanataka kuvuruga mahusiano yenu, lakini kwa sababu mmeungana katika Kristo Yesu, hakuna wa kutenganisha hayo mahusiano yenu, hakuna kutenganisha hiyo ndoa yenu, hakuna kutenganisha. Sio upendo, imani ndio iliyowaunganisha. Kwa nini? Kwa sababu kila mtu alipoingia aliingia na Mungu, na Mungu alimpa maelekezo ya kuingia kwenye ndoa. Ndoa ni wito wa Mungu. Kwa hiyo Mungu anakuita kuingia kwenye ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakuita kuingia kwenye nini? Kwenye ndoa. Ukifikiri ni upendo ndio unaokufanya uingie kwenye ndoa, subiri baada ya siku chache, halafu utapata majibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua vijana siku hizi wao wanawahi. Binti moja akawa ananiambia, nikawa namshauri tu, sema binti yangu, haya maisha ya sasa hivi yameharibika na vijana wengi sasa hivi wameshapotea. Bwana Yesu asifiwe. Yuko chuo ndo ameanza. Nikasema kwa hiyo binti yangu, naomba uwe makini ukiwa hapa, linda sana kitu hichi, linda sana hichi, jiepushe na hiki, jiepushe na hichi. Yule binti akaniambia, mwalimu, hilo jambo uliloniambia sio kweli. Kwanza sio kweli, kwa sababu dunia ya sasa hivi kwanza wanaume wenyewe wachache. Akaanza kusema hivyo, kwanza wanaume wenyewe wachache. Na nikasema kwa nini unasema hivyo? Akasema wewe, hata Mama Samia mwenyewe ametangaza sensa. Ile saa Mama Samia anatangaza sensa, ulisikia vizuri ile sensa? Nikasema kwani alitangazaje? Huoni ilionyesha wanawake ni wengi kuliko wanaume? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwalimu, mimi naona hilo wazo lako kwangu mimi linaweza lisifanye kazi vizuri. Mimi sasa hivi inabidi niwahi, wanaume wenyewe kwa wachache. Kwa inabidi niwahi ili hata kama likija kutokea kwa wengine atakosa, mimi ninaye. Bwana Yesu asifiwe. Huyu kumbuka ndo anaanza chuo. Tayari ana mahusiano. Kwa hiyo niko namshauri kusema dogo, utapotea, hautofika na kwenda. Hautofika na kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Akasema ni uongo. Ni uongo. Nikasema okay, fine. Utajua kama ni uongo ama sio uongo. Lakini mimi nakushauri hivi vitu, mhusishe Mungu vizuri kwanza. Muulize Mungu kwamba hivi ni sasa hivi au ni bado, au ni tamaa ya mwili, ama ndio hicho kinachotokea kwamba kwa sababu wanaume wachache kwa nini namuwahi? Anamuovertake. Kwamba kabla haujafika kuisha mimi niwe ninaye tayari. Nikasema binti yangu sawa, kama ameshaamua hivyo sawa, lakini ambacho nataka kukuambia, huyo ni shetani anayeongea ndani yako. Kwa sababu hakuna, yaani wanaume wapo, sio kwamba hawapo, wapo.
Ila shetani anapofusha fikra zako ili uanze kuona wanaume wachache. Kwa hiyo wa kuoa hawapo. Aliyekwambia nani? Ulishawahi kusikia kwenye Biblia pameandikwa kwamba wanaume ni wengi, amini wanawake ni wengi kuliko wanaume? Ulishawahi kuona kwenye Biblia? Bwana Yesu asifiwe. Hey, ulishawahi kuona? Haipo. Kwa hiyo haya mengine ya duniani yanayoendelea ni ya shetani. Na kwa nini anafanya hivyo? Ili kupofusha fikra. Kuna kijana mwingine nikakutana naye, alikuwa ni kinyozi. Sasa siku moja nikawa nimeenda pale saloni kwake nikanyoa. Lakini mke wake baadaye akaja pale saluni. Anadai hela ya matumizi, ana siku ya pili hajaacha hela ya matumizi. Bwana Yesu asifiwe. Akaanza kumtukana pale saluni mbele ya watu. Baadaye ikabidi nimwite pembeni yule jamaa. Sema, mzee vipi, mbona wewe mke wako hapo unamtukana mzee mbele ya watu? Sasa bwana sikiliza, huyu sio mke wangu sasa hivi. Sasa sio mke wake vipi? Akasema mimi siwezi kuishi na mke mmoja eti miaka, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka siwezi. Wanawake wenyewe wako wengi, nani kukaa na mke mmoja nijifungie ndani, shida nini? Bwana Yesu asifiwe. Anasema mimi nikikaa na mwanamke miezi mitatu namfukuza na nachukua mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Cheki adui ambavyo anapambana kuua hatima za watu kwenye eneo la mahusiano na ndoa. Hapa ukitazama hapo uone namna ambavyo adui amewekeza nguvu nyingi kwa vijana kwenye eneo la mahusiano na ndoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wazazi wetu wapo na hawaoni hilo na hawawezi kukemea. Mwingine mzazi unaweza ukaona hilo juu ya watoto wako, lakini hauna namna ya kulisema. Kwa nini? Unaona kama ukiwasema unaona kama wenyewe wasomi, mimi sikusomaga hapo, unaona sasa kwa elimu yao watajijua wenyewe, sio watajijua. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wako wapi wanawake waombolezao kwa ajili ya binti zetu? Waiteni wanawake walio hodari kwa ajili ya kuomboleza, wakatuombolee vijana wetu wanapotea. Biblia inazungumza kwa habari ya wanawake waombolezaji. Kwa hiyo vijana wanapopotea, kanisa linapopotea, atakayewajibika, Biblia inasema wako wapi? Niitieni hawa wanawake waombolezaji ambao ni hodari, watakaosimama na kulia, watakaosimama na kuomba kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya vijana, kwa ajili ya watoto wao. Hawa wanawake wanataka wasimame kwa ajili ya watoto, wasimame kwa ajili ya vijana, wasimame kwa ajili ya kanisa, kwa sababu vijana wanapopotea ndani ya kanisa ndivyo kanisa linavyopotea. Wako wapi? Waiteni hao walio hodari waombolezaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kanisa pia lazima lisimame kwa ajili ya kuombea vijana kwenye eneo la mahusiano na ndoa. Lazima pia litengeneze mkakati ndani ya kanisa wa namna ya kuwasaidia vijana ili wanapofikia kwenye hiyo level wasipotee. Bwana Yesu asifiwe. Vijana wamekosa malezi, mabinti wamekosa malezi. Wengine nyumbani kwao wamekulia kwa kina bibi, amezaliwa bibi yake ana miaka 80, hajawahi kuelewa hii dunia inaendaje. Kwa kama kanisa tunawajibika kuwaita mabinti zetu, kuwaita vijana wetu na kukaa nao kama kanisa na kuwashauri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mpe Yesu makofi mengi kama tuko sawa. Mpe Yesu makofi mengi. Vijana wanapotea. Unakuta binti wa kanisani kabisa akiwa nyumbani na anaenda kama ni dukani ama kama ni wapi, amevaa kikanga kinapepea, mapaja yanaonekana nje. Anaenda dukani, anarudi, anazurura. Bwana Yesu asifiwe. Anazurura. Ndio mabinti wa leo. Akiwa kanisani ni kweli yuko vizuri, akiwa nyumbani sio yeye aliyekuwa kanisani, mapaja yako nje. Bwana Yesu asifiwe.
Nguo viko kwenye mapaja. Huyu ameokoka kweli? Hajaokoka. Na anahitaji ushauri wa kina. Sasa Biblia kwenye hiyo hatua inataka kina mama waombolezaji watakaokaa na kulia kwa ajili ya vijana, wakae nao vijana, wakae nao mabinti, kwa sababu shetani anawatumia sana. Mungu anasema nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mnazo nguvu za kumshinda nani? Shetani. Na shetani anasema ninawatumia ninyi vijana kwa sababu mnayo nguvu ya kunifanyia kazi yangu. Kwa anabadili mtizamo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu ongeza makofi tena mengi kwa Yesu. Ongeza makofi tena mengi kwa Yesu. Tusome Waibrania 12, Waibrania 12. Waibrania, kitabu cha Waibrania 12. Waibrania 12. Tuone kitu hapa. Waibrania 12 ule mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema, Waibrania 12 mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema, basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Nataka kuona hilo neno, katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake alistahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Mstari wa 5 anasema hivi, maana mtafakarini sana yeye aliyestahimili mapingamizi makuu namna hii ya watendao dhambi juu ya nafsi zao, msije mkachoka mkazimia mioyoni mwenu. Msije mkachoka na kuzimia mioyoni mwenu. Lakini ambacho nataka ujue hapa, Mungu na shetani wote wapo kwenye kampeni. Wapo kwenye kampeni. Mungu anapiga kampeni zake na shetani anapiga kampeni zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye haya mashindano tunashindania kitu gani? Kuna Mungu, kuna shetani. Bwana Yesu asifiwe. Wote wapo kwenye kampeni. Mungu anakuita na kusisitiza kufanya mapenzi ya kwake katika maisha, na shetani naye yupo anakuita kufanya mapenzi ya kwake kwenye maisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna hicho kitu kinachoitwa kampeni. Kwa hiyo sasa inategemea unasikiliza kampeni ipi ndio iliyobeba uzito kwako. Ni kampeni ya shetani ama ni kampeni ya Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumzia eneo la mahusiano na ndoa. Mfumo wa kwenye familia yenu wa kuoa ama kuolewa kwa vijana wenu mmeuwekaje? Utaratibu ukoje? Kwa sababu kama hakuna utaratibu, usishangae kesho kutwa unaletewa mjukuu nyumbani na wewe unawapokea bila wasiwasi na unafurahi. Mfumo gani mliouweka kwenye familia yenu? Je, mabinti zenu na vijana mmewapa misimamo? Mmewapa taratibu? Ukifikia wakati nini ufanye? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Vijana hawana maarifa ya mahusiano na ndoa, wamekosa maelekezo sahihi, kwa sababu kampeni ya shetani imeenea zaidi kuliko kampeni ya Mungu. Wapiga kampeni wa Mungu ni wachache kuliko wapiga kampeni wa shetani. Shetani mawakala wake wamekuwa wengi zaidi kuliko mawakala wanapiga kampeni za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ghafla mabinti zetu na vijana wetu wameshapokea kampeni za shetani, wanazifanyia kazi. Kwa hiyo hata kama ikija kampeni ya Mungu Hatujawahi kusikia kuna kutangazwa kwa uchumba, ana watoto. Bwana Yesu asifiwe. Imetokea wapi? Imetokea wapi? Kama huyu hajamezwa na shetani tayari, kwa sababu kampeni ya shetani inatumia akili nyingi. Kwa hiyo usipokuwa makini, ile inakumeza ungali hai. Na vijana wetu kwa sababu wamekosa maarifa, wanasema kipenda roho hula nyama mbichi. Kaulize mabinti na vijana, kipenda roho kimeshapenda, kiroho changu kimeshapenda, niacheni. Hakitaki hata kusikiliza ushauri. Na Biblia inasema pasipo mashauri taifa hufanyaje? Huangamia, si ndio? Hata kabinti kashafika level fulani hakataki hata ushauri. Mimi nimeshapenda, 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 msiingie maamuzi. Kilikwenda. Wanakuwa unapotea, mniache. Mimi si mtu mzima na maamuzi yangu. Maana kwamba kulikosekanika msimamo, kulikosekanika utaratibu wa kimaelekezo tangu wakiwa wadogo. Sasa samaki huwezi kumkunja angali, ilibidi mkunje angali mdogo. Ila anapokuwa anakuwa anatambua, anaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema hivi vijana, wanasema kipenda roho hula nyama mbichi. Wakati fulani vijana fulani waliingia maagano ya kindoa na watoto wa mama mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kwenye ukoo tulishatoa maelekezo. Tunakuja ukoo kwetu kwa kweli hatutaki watoto wa mama mdogo. Hatutaki. Sasa ula kumleta hapo, utakula bakora, utakata shingo. Huo ni msimamo. Bwana Yesu asifiwe. Ole wako tusikie unamwita mjukuu hapa aisee. We, labda sisi sio wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Tumejiwekea msimamo na tukasema kwa pamoja na hilo, ole wako kwenye ukoo wa kwetu tusikie mtu anaenda kwa waganga wa nini? Wa kienyeji. Ole wako tukikusikia unaenda kwa mganga kienyeji kwenye ukoo, tutashughulika na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na tukaweka agano na Mungu kwamba yeyote atakayeenda iwe kwa siri ataumbuka. Ataumbuka. Baada ya miezi kadhaa, mamangu mmoja mkubwa akajichanganya, akaenda mganga. Aliumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Aliumbuka. Sababu tulishaweka agano na Mungu, tukasema Mungu jifunue. Akapigwa jipu la kidole, kidole tu. Likaanza jipu la kidole, akavimba kidole, mkono kavimba, hawezi kufanya chochote, jipu. Na mimi nikasema wapigwe majipu ya kufura. Niliweka agano kusema wapigwe majipu ya nini? Ya kufura. Najua majipu ya kufura yale. Najua majipu ya kufura. Kasome yale mapigo aliyopigwa Farao, alipigwa pigo la majipu ya kufura na watumishi wake. Waulize kilichotokea. Kama najua ni mapigo 10. Watu walikula kipigo. Farao na watumishi wake alikula kipigo cha majipu ya kufura. Wale waganga na wale watu, na watu wote ambao wanategemea ile miungu, wanakimbia kwenye miungu, wanakuta tena afadhali ya kwao. Miungu wanayokimbilia ndio afadhali. Wale majipu hata wanashindwa hata kuongea. Yaani hadi mdomoni, kila mwili mzima ni majipu yananuka, yanafanya fanya hivi. Lazima wakimbia tusaidie, mbona tena afadhali ya sisi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ikabidi aende kulazwa, akafanyia operation ya ile jipu. Akaenda kule, haikuwezekana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alipolala usiku akasikia Mungu akisema naye kwamba umevunja makubaliano. Alafu akaoneshewa sauti yangu. Kulipokucha asubuhi akanipigia mwenyewe, mwanangu nisamehe, nimevunja makubaliano. Makubaliano gani? Ukuambiwa niko hospitalini? Nikasema niliambiwa. Kwa nini ulivunja maagano? Mwanangu nisamehe tu, maisha tu haya. Nikasema okay, unaomba Moyoni au ni kwa sababu tu unifurahishe? Sasa ni kutoka moyoni, sababu nimejua haya sababu ya mateso na nilichokipata usiku wa leo. Na mbaya zaidi, nilipomaliza ule usiku pale hospitalini, baada ya ndoto, kuna watumishi walikuja waliongea vile vile ambavyo kama wewe uliongea, ingekuwa mna wako tuko na wenyewe wangekuwa wa nyumbani, ningesema labda uliwaambia. Hasa wako Dodoma, wenyewe wako huku Mbeya. Nikajua huyu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akakiri, nikasema na iwe hivyo kama ulivyokiri, Mungu ameshakusamehe na mimi nimekusamehe pia, ila hakikisha haurudii tena kwenda kwa waganga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Oh, waliookoka namna hii wamembeba Yesu ndani yao. Yesu ndiyo majibu ya kila kitu chao kwenye familia yao. Hiyo ni kwa ajili ya uchumi wako, iwe kwa ajili ya watoto wako. Oh, kama umembeba Yesu ndani ya moyo wako, Yesu ni majibu ya kila hitaji lako. Yesu ni majibu ya kila unachokitaka mbele yako. Oh, unatamani kusonga mbele na kufanikiwa kwenye mlango fulani, Yesu ni majibu yako. Oh, Yesu ni majibu yako. Ndio maana Yesu anasema pasipo mimi wewe hauwezi neno lolote. Kwa hiyo ukitaka kutoboa kwenye chochote lazima uje kwangu, maana pasipokuja kwangu hakuna atakachoweza kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Oh, unataka kufanikiwa kwenye ndoa yako. Oh, vijana wako unataka kila mtu aolewe kwenye ndoa kwenye misingi sahihi ili aheshimishe familia yako. Lazima Yesu awe mbele yako. Lazima Yesu awe mbele yao. Kama Yesu asipokuwa mbele yao, hakuna namna kwenye familia yenu watoto wataolewa kwa ndoa. Na Mungu anasema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa na iheshimiwe na watu wote. Sasa inawezaje kuheshimiwa ikiwa tayari umeshazaa, hata mume wako hatumjui, baba watoto hatumjui, inaheshimikaje? Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaona mjukuu huyu hapa wa kwanza. Okay, nikasema labda bahati mbaya ndio. Haya, wa pili huyu hapa. Baba mtoto hatumjui. Hatumjui. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa na iheshimiwe na watu wote. Mungu anasisitiza. Huo ni msisitizo wa Mungu kwamba ndoa kwa kweli na iheshimiwe na watu wote. Kwa sababu umefuata maagizo yangu na mimi Mungu nimekuheshimisha. Vivyo hivyo na watu wote kwa kweli waiheshimu ndoa. Sitaki mimi talaka. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki mimi Mungu, sitaki talaka. Mungu anasema sitaki talaka. Ndoa iheshimiwe, ndoa idumu. Lakini ndoa iliyobeba ufalme wa Mungu, ndoa iliyo kwa jinsi ya Mungu, hakuna talaka. Mkichoka kuna kuvumiliana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mkihitilafiana kuna kusameheana. Ndoa iliyobeba kusudi la nani? Bwana Yesu asifiwe. Sio mmekosana hapo, mnanuniana mwezi mzima. Kila mtu anajitegemea huo mwezi. Kila mtu anajitegemea. Sasa mmenuniana, mlikorofishana kwenye eneo fulani, mkanuniana mwezi mzima. Mliponuniana na mimi sitoi hela ya matumizi, na wewe utajijua. Sasa nimechunua, haya mtajijua na mimi nitajijua. Bwana Yesu asifiwe. Mkifika kule kila mtu analala kitanda chake. Mwingine chini, mwingine kitandani. Mkilala kitanda kimoja, mwingine anageukia huku, mwingine anageukia kule. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndoa iliyo kwa jinsi ya kibinadamu, lakini kwa jinsi ya Mungu kuna kusamehe. Ndoa yenu itadumu milele. Bwana Yesu asifiwe. Makwazo yapo. Yapo makwazo hayana budi kuja. Yatakuja. Sisi ni wanadamu, hakuna mkamilifu. Tuko bado duniani, hatujawa mbinguni bado. Kwa hiyo changamoto zipo za kibinadamu, kuna kuteleza, ndio. Samehe. Yaani madhaifu yako ndio ya yule na ya yule ndio. Kwa hiyo bebaneni madhaifu yenu. Wewe beba madhaifu ya mwenzako na mwenzako beba madhaifu yako. Kwa sababu hiyo mkijua hilo mtasameheana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie kwenye hilo eneo. Kwenye hilo eneo. Na kwa sababu hiyo kwenye Wakolosai ile 1:13-14, Wakolosai 1:13-14. Biblia inasema naye alitukomboa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika Ufalme wa mwana wa pendo lake, ambako ndani yake kuna msamaha wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuna ukombozi, yaani msamaha wa nini? Wa dhambi. Kwa kumbe Mungu yeye ametuokoa na nguvu za nani? Za giza. Lakini haikutosha tu kutuokoa. Akasema hivi, niliwaokoa, nilipowaokoa nikawahamisha kutoka kwenye hizo nguvu za giza, niliwahamisha. Nilipowakomboa tu nikawahamisha kwenye hizo nguvu za giza zilikuwa zimewashikilia, zinafanya ndoa ziwe za hovyo. Ninawatoa kwenye hizo ndoa za hovyo, ninawatoa kwenye hayo mahusiano ya hovyo, ninawahamisha. Sio tu kutuhamisha, akasema ninawahamisha na kuwaingiza. Kwa hiyo ninawaokoa kwanza, nawahamisha. Ninapowahamisha hapa, nawaingiza kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninawaokoa na kuwahamisha na kuwaingiza kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Akasema ambako ndani yake kuna msamaha, yaani ukombozi wa dhambi. Kwa hiyo hata kama ulikuwa na dhambi, kwa sababu Mungu ameshakuokoa, amekubeba, anataka ufanye mapenzi ya kwake, ili ya kwamba shetani asipate nafasi. Ulikuwa ndio umefungwa na nguvu za giza, Mungu kashakukomboa sasa. Ameshakukomboa. Bwana Yesu asifiwe. Wakolosai hiyo ni 1:13-14. Wakolosai 1:13-14. Naye alituokoa. Yesu ametuokoa kwenye hicho kizingiti cha zinaa, kwenye hicho kizingiti cha mahusiano ya mwili sio ya kimungu, kwenye hicho kizingiti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa najaribu kumuuliza Mungu kwamba Mungu, kwa nini kanisa linapotea kwenye kanisa la leo? Nikamuuliza Mungu, niambie kuna asilimia ngapi kwenye eneo la ndoa wamesalimika? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaniambia tuna asilimia 83. Tuna asilimia ngapi? Tuna asilimia ngapi?
3.
83 za watu ambao hao hawajasalimika. Hawajasalimika. Sio, unaelewa mtu wa Mungu? Asilimia 83 ambao hawajasalimika kwenye eneo la mahusiano na ndoa. Kwa hiyo ni asilimia 17 tu. Asilimia 17 tu ndio wamesalimika kwenye eneo la mahusiano na ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akanipa maelekezo ya kufanya utafiti. Na mimi nikaanza kufanya utafiti. Nikafanya utafiti, nikafanya utafiti. Nikatembelea makanisa, nikatembelea makanisa, nikafanya utafiti. Tembelea makanisa, nikafanya utafiti. Nikaja kugundua ni kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Yesu, nisaidie, nisaidie mimi na familia yangu, ili tufanye agano na wewe kwenye eneo la mahusiano na ndoa, ili tufanye yaliyo mapenzi ya kwako kwenye mahusiano na ndoa katika familia yetu, katika jina la Yesu. Mungu awatie nguvu kuhakikisha kwenye familia asipenye adui kuvuruga kile cha mahusiano na ndoa, kwa sababu adui anajua kabisa hawa, ili niue kitu cha kimungu ndani yao, niwaanzishe mahusiano. Niwaanzishe mahusiano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na adui huwa anafuatilia bega kwa bega kuhakikisha anavuruga mahusiano yetu. Na wakati mwingine ili mahusiano uvurugaji ukamilike, anazuia hatima ya elimu. Usiwe na maarifa, usiwe na elimu, ili ukose kiwango fulani cha ufahamu, ili linapokuja jambo fulani mbele ya kwako iwe rahisi kukubana. Unajikuta umeshaingia kwa sababu ulikosa kiwango fulani cha elimu ama ulikosa kiwango fulani cha ufahamu. Kwa kuna level ya elimu fulani ukiwa nayo, kuna kiwango cha ufahamu unakuwa nacho pia. Aliyeishia la saba kiufahamu hawezi kuwa sawa na aliyemaliza degree, haiwezekani. Kiufahamu tu wa kawaida haiwezekani kufanana.
Huyu akifika mawazo yake yatakuwa ya chini sana, huyu mawazo yake yatakuwa ya juu sana. Kwa hiyo anajua kabisa akifika form 4 huyu, huyu akifika form 4 huyu tutamkosa. Kwa hiyo dawa yake aishie form 1 au form 2. Kwa hiyo unakuta mtu anafika form 2 ghafla hataki shule. Sio yeye. Sio yeye. Kuna hatima imeshawekwa kwenye mabano ibidi ipigwe. Kwa hiyo shetani anachokifanya anamtangulia miaka kadhaa mbele kwenye eneo la elimu ili akose ufahamu, ili akirudi huku ajikute mimi kilichobaki sasa hivi ni kuolewa. Hana mission, kilichobaki kufanya ni kuolewa. Hana maono. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ongeza makofi kwa Yesu kama unanielewa namna hiyo, ongeza makofi mengi kwa Yesu. Kwa hiyo Yesu yupo kwa ajili ya kuvua matendo ya giza. Yesu yupo kwa ajili ya kuvua matendo ya nini? Ya giza. Tusome ile Warumi 13:24. Warumi 13:24. Tuone Mungu akitukumbusha jambo hapa. Warumi ile 13, Warumi 13:24. Warumi 13:12, Warumi 13:12. 13:12. Biblia inasema usiku umeendelea sana. Usiku umeendelea sana. Mchana umekaribia. Basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru. Na kuzivaa silaha za nini? Usiku umeenda sana na mchana umekaribia. Basi na tuyavue matendo ya giza. Tutoke huko kwenye matendo ya giza. Biblia inasema na kuzivaa silaha za nuru. Silaha za nuru tunazijua. Bwana Yesu asifiwe. Silaha za nuru kitu moja hapo ni imani. Silaha za nuru moja hapo ni neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Silaha za nuru moja hapo ni maombi. Kwa hiyo tuna kitu maombi, tuna kitu imani, tuna kitu neno la Bwana. Hizi ni silaha za kiimani, ni silaha za nuruni ambazo zinakusaidia kuvuka kwenye hilo eneo la mahusiano na ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea kusema kwamba si kwa ulafi, amini, anaanza kusema kama ilivyohusika na mchana, na tuenende kwa adabu, tuwe na adabu, si kwa ulafi, si kwa ulevi, si kwa ufisadi na uasherati, si kwa ugomvi na wivu, bali mvaeni Bwana Yesu Kristo, bali mvaeni Bwana Yesu Kristo, wala msiangalie mwili hata kuwasha tamaa zake, wala msiangalie mwili hata kuwasha tamaa zake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiishi kwa jinsi ya mwili, mwili utawasha tamaa na utatenda dhambi. Lakini ukiishi katika roho, mwili hauna nafasi ya kuwasha tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu anatusisitiza tuvae mwili wake, mwili wa Kristo, tumvae Yesu Kristo, tuvae mavazi ya nuru, imani, neno la Bwana, maombi, hayo mavazi ya nuru. Kwa hiyo tutamshinda yule mwovu kwenye hilo eneo la mahusiano na ndoa, kwa ajili ya vijana wetu, kwa ajili ya taifa letu, kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya kila eneo. Ndipo tutapata kushinda zile kampeni za shetani, zile mbio tutazishinda. Kwa nini tuna uwezo wa kuzishinda? Kwa sababu tumezivaa silaha za nuru. Anapokuja giza, kuna nuru iko hapo. Kwa hiyo giza litapigwa, nuru itatawala. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu anasema giza lilipokuwa limekaa, nuru iliposhuka, giza likaondoka, nuru ikatawala. Kwa hiyo na tuyavue matendo ya giza. Unayavuaje? Lazima uweke mikakati ya kwamba kwa kweli from now, kuanzia sasa hivi mimi watoto wangu naanza kuwalea vizuri. Naanza kuwalea vizuri. Samaki kuja angali mbichi. Bwana Yesu asifiwe. Katoto kako kana miaka 3 4, kalete kanisani, kasikose fellowship, kaje kwenye fellowship, kaje kwenye ibada, Akifika nyumbani kazoeshe kusali, kako nyumbani kazoeshe kusali, kajengee ile hofu ya Mungu ndani, kakiwa bado kachanga, anapokuwa anazidi kukutana na ile neema, ile neema. Unapoenda kanisani njoo naye, kafundishe hiyo maadili ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati anazidi kuendelea kuendelea, anakuja kujua, oh, kumbe kuna Mungu. So anapokuwa mkubwa, dunia inapomletea mambo ya huko duniani, anajua hili haliko sawa, anakaa mbali nalo. Kwa nini? Alikujwa angali. Sasa wale jitu leo lilishamaliza na form 4, tunalishauri nini sasa? Bwana Yesu asifiwe. Ameshamaliza form 4, hajawahi kuona maadili ya kimungu kwenye mahusiano na ndoa. Hajawahi kushauriwa kuhusu mahusiano na hawa watoto wetu inabidi wafundishwe mahusiano wakiwa bado wadogo. Kwa wanavyozidi kukua, wanazidi kuelewa, wanazidi kuelewa, wanazidi kuelewa. Anapokuwa mkubwa namna hiyo, anakuwa na utaratibu wa kimungu. Sasa hakuwahi kufundishwa. Wazazi wetu wako bize, akiondoka usiku hadi usiku, hana muda na watoto, wameshindaje, wamekulaje, walikuwaje, hata Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ni hatari sana kwa sasa hivi tumekuwa na wimbi kubwa sana la mashoga na wasagaji. Waulize hawa watoto ni wakina nani? Wa kwetu. Baba yake ukuta ni afisa elimu wa mkoa. Baba yake ni mkuu wa wilaya. Baba yake ni mkurugenzi sio wa halmashauri. Muda wote yuko busy kazini. Mama yeye labda ni waziri sio wa afya. Hana muda kukaa nyumbani kufuatia watoto. Haya, walioweka watoto wao nyumbani wasimamie, nao ndio wale wale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unajikuta mwisho wa siku watoto wanabishwa maroho machafu yanawavaa, yanaanza kutenda kazi ndani yao. Mtoto ni shoga. Mtoto ni msagaji. Alafu mama anashangaa alipatia wapi? Sasa anaenda shule kila siku kwa gari, anarudi kwa gari. Alipatia wapi? Roho chafu zilipomvaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima watoto tuwalee sisi. Mlee mtoto wewe kama wewe, mlee. Kila siku hakikisha una nini tunasema una ratiba naye. Bwana Yesu asifiwe. Kila siku uwe na assignment naye. Kila siku uwe na task, uwe na homework naye mwanao. Kabla ya kulala uwe na homework naye. Muulize hata maswali ya shule tu. Mwanangu leo shule umejifunza, pige pige story pale. Kuna namna mtoto kuna kitu atajifunza. Alafu mdokeze, unapomuuliza pale mdokeze kidogo tu hata habari za Mungu. Mwanangu unajua huko shule sasa kuna mtu anaitwa Mungu, unamsha kumsikia, unamjua, unaongea naye kwa upendo. Au mtoto vizuri kumjengea ile mazoea, ghafla baadaye anakuja kujua. Mwanangu unazidi kukua huko mbele kuna 1 2 3, hakikisha epuka hivi, epuka hivi. Yaani kuna namna unazidi kumjengea ile tabia mazoea. Mwisho wa siku mtoto anakaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mungu wetu ni mwaminifu, anatupenda sana na anatamani tuvuke kwenye hilo eneo, kwamba adui shetani asiweze kutumia huu mlango wa mahusiano na ndoa kuua hatima ya maisha yetu ama hatima ya watoto wetu katika jina la Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Naomba Yesu nisaidie kwenye familia yetu, tuweke utaratibu ambao Mungu utakupendeza, ili watoto wetu, ili vijana wetu watembee katika mapenzi yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Lazima tuweke maagano. Vijana wanapotea, ambao ndio nguvu kazi ya kanisa. Wako wapi kina mama waombolezaji watakaoomboleza kwa ajili ya vijana wetu, kwa ajili ya mabinti zetu? Wapige kelele kwa sauti. Na Mungu anasema walipopiga kelele kina mama waombolezaji, sauti ikasikiwa mbinguni. Mungu naye akashuka akawaokoa vijana, akawaokoa mabinti, akawaokoa taifa. Bwana Yesu asifiwe. Ghafla taifa likapona, ghafla nchi ikapona, ghafla kanisa likapona. Kwa nini? Kwa sababu walikuwepo kina mama waombolezaji walio hodari, wakaomboleza na kulia, wakaomba na kuomba, wakaomba kwa ajili ya vijana